Naomba nikusaidie wewe mwanaume ambaye unasimama sawasawa. Mwanaume anayesimamisha kikamilifu anaweza akatumia hata dakika 45 mpaka lisaa zima. Huyo ni mwanaume ambaye ni rahisi sana kuja kupata changamoto ya kusinyaa kwa uume. Iko hivi, inaweza ukawa uko sehemu za baridi alafu ukaenda ukaoga maji ya baridi, hiyo inasababisha kusinyaa kwa mishipa yako ya uume. Kwa hiyo kama utakuwa uko sehemu za baridi, hakikisha uoge maji ya vuguvugu au maji ya moto, na pale utakapokuwa umeoga hakikisha unakausha vizuri. Inakusaidia wewe ili uume wako usiendelee kusinyaa, lakini pia usiendelee kuwa legevu na usipungue ukawa mdogo. Hiyo ni kwa wale ambao wanaume wanaosimamisha vizuri, ninawasaidia kwa sababu asilimia kubwa wanaonifuata wananiambia, "Madam Stella, mbona mimi sikuwahi kuwa na hiyo changamoto, lakini sasa hivi inatokea." Na kingine kinaweza kikawa ni stress, inaweza ikawa imetokea, ilikuwa ni muda mrefu au imetokea sasa hivi. Ukiona unatumia labda maji ya vuguvugu au ya moto, lakini unakula vyakula viko sahihi na bado hiyo hali ya kusimama legevu inakuwa iko pale pale, chukua namba zangu ziko bio ili niweze kukusaidia ni njia gani ambayo unaweza kuondokana. Lakini njia ya pili, unaweza ukatumia tibalishe ambazo zinaweza kukusaidia ili kuondekana na changamoto hiyo.